Pia tu unacheka namna hiyo. Sasa ingekwambia vingine hapo itakuwaje? Sasa kama usigaragara huko chini sasa kama kitu kidogo hivyo unacheka namna hiyo.
Mpenzi kweli?
Mimi na vitu vingi mke wangu.
Niambie vizuri mpenzi wangu.
Sasa sikiza nikwambie kitu. Mimi katika kijiji hichi wanawake wote mimi nimezunguka kote huko, yani siona mwanamke kama wewe yani. Sasa kwa nini unafikiri mimi ningeshindaje kuenda kumuoa mtoto wa biashara yule pale mimi nikakuona wewe? Wako wanawake kibao, mimi hapa nimeachana. Yaani sitaki kabisa. Mwingine mpaka anakuja kunigongea mlango asubuhi, gongo go, Michael nakupenda nini? Mimi nakupenda sana ujue mke wangu wewe hapo. Naambia ondokeni. Umeona?
Mpenzi kweli?
Sasa kama hivyo kwa nini simuone mtoto wa bibi nani pale? Wanawake kibao mimi hapa nimeachana. Yaani sitaki kabisa. Nimekupenda wewe.
Mpenzi ya kweli haya.
Nakwambia wala hivi nimekupenda wewe.
Mtu hadi anakugongea mlango kabisa hivi hivi unamwacha.
Wananisumbua asubuhi asubuhi. Asubuhi mimi nachoka sana. Naambia ondokeni, mimi naye tayari. Yaani nawafukuza.
Wacha wewe. Mimi nakupendea hapo hapo tu.
Na kweli kama unanipenda nipende kweli.
Yaani ninakupenda wewe hujui tu.
Na niambie.
Lakini kitu kimoja. Toka umenipenda, unaniambia nakupenda nakupenda, hata hujawahi kuniambia umenipendea nini hata siku moja.
Sikia sikwambie kitu. Sura yako. Tabia yako.
Hawa. Hapa ndo kwa shangazi. Hapa ndo kwa shangazi. Unanifanya akumbuke maneno ya baba kwamba ukizaliwa mtoto wa kike ni shoti, si ndio?
Hamna kaka.
Sogea hapa, nani kakwambia uondoke? Hawa nitakuja nikukate masikio, mama yako aje angushe kilio. Potea hapa. Potea. Potea nimekwambia. Wewe ningezaliwa peke yangu. Ananifanya nailisha safari yenyewe ya kuondoka ukubwa nirudi ni nyumbani.
Hivi hawa toka asubuhi ndio narudi sasa hivi, unatoka wapi kwanza?
Nilikuwa kwa marafiki zangu.
Ni kwa marafiki zangu. Ina maana we kila siku unaenda kiguna chako marafiki zako, uwanja mchafu, nyumba ndani hujafagia, maji hujatega, vyombo hujaosha. Kwani lakini wewe?
Sio hivyo mama, kaka mwenyewe hataki mimi niwalete watu hapa, ndio maana mimi nawafuata.
Wewe usimzushie kakaako. Wewe mwenyewe ni mwanamke, unatakiwa wajibu wako wa kufanya, mwanangu ushakuwa.
Sasa mama, kaka ananikatazaga marafiki zangu nisije nao hapa nyumbani, ndio maana mimi nawafuata huko huko.
Kaka nakataza leo utanitambua shenzi wewe. Upa.
Umetoka wapi?
Pole.
Umeenda shamba leo? Hawa una matatizo sana. Kwa nini?
Nisamehe.
Hawa nitakukata masikio wewe.
Nisamehe kaka.
Toka hapa kachume kisambu. Pita hapa. Mama. Mwana amebadilika sana hawa. Nilikuwa tabia mbaya sana. Mimi naona sasa hivi huyu ameamua kunivunjia heshima mimi kaka yake. Amebadilika tabia huyu, mimi sio kumkuta na mwanamume chini ya mti kule mashambani bondeni.
Hawa mwanangu.
Ndio hivyo mimi nakwambia, tena naomba ukae naye chini umueleze hizi tabia mimi sizipendi. Sije ukaja ukamkuta mimi nimempiga nimemchafachafua mwili huu kwa sababu ya tabia zake. Mimi sipendi kudhalilishana vijiweni bwana. Tena naomba ukae naye uongee naye, sije kakata masikio mimi huyu nikaonekana mimi mtu mbaya hapa kijijini. Bila shaka mama, unajua sisi tunavyoheshimika hapa mtaani. La sivyo mimi nitakuja nimkate masikio huyu. Mimi aibu siitaki hapa mtaani. Unafikiri unajua familia yetu inavyoheshimika hapa. Mimi naondoka mama.
Hawa mwanangu. Kwani unaanza ujinga?
Hamna mama, unamsikiliza tu kaka huyo.
Sio kwamba namsikiliza kakaako. Kakaako hawezi kukuongopea wewe. Sawa? Sasa nikwambie kitu. Kama unataka kuolewa, mlete hapa nyumbani uolewe. Vinginevyo sikubaliani navyo. Sawa?
Mama, mwanaume wa nini sasa saizi?
Nishakwambia ujinga unaifanya sio utaki na sio uhitaji, sawa? Haya, nenda zako ndani. Nenda kasafishe vyombo, pumbavu.
Sasa mpenzi wangu, unajua kabisa kama mimi hela umeiweka pale ilipokaa, alafu isitoshe ahadi umeivunja. Imefika saa 2 pale.
Sasa saa 2 nimekwambia saa 9, nimekwambia saa 9.
Mimi ahadi zako mdaiwa unanichanganya bwana.
Sio hivyo, tatizo lako mambo yako mengi sana. Mimi nakuangaliaga tu, sio hivyo.
Hamna, wewe unaona hivyo juu.
Kila siku nakwambia, jana nimekwambia saa 9, kwa sababu saa 9 ndio muda
Ah, sawa. Basi tuachane na tuachane na. Naomba upange mwenyewe leo saa ngapi na tuonane mapema.
Oh, yeah. Oh, unavaa bata. Wewe mshikaji wangu unavaa viatu kama vile. Yaani wewe mshikaji kwanza vipi ndani huko? Ushakojoa leo au hujakojoa? Kwa sababu wewe tabia yako kukojoa kila siku wewe, mimi sipendi kama rafiki yangu.
kikojozi.
Wewe ukojoa cha naye. Unakojoa kitandani, unaiba bata wa watu hapa mtaa kijijini kwetu kila siku. Wewe kaka mkubwa, mbona unakuwa mwizi mwizi? Kwa nini unakojoa kitandani kila siku?
Ushamaliza?
Sijamaliza.
Endelea.
Mama, huyu hafai kuwa mtu wangu aina yoyote, kama mpenzi wako sio nani, hafai. Huyu ni mwizi, huyu ni kikojozi. Anaiba nyanya, bata, pilipili, kila kitu anaiba huyu. Unatakiwa uwe tuna watu gani?
Wewe bwana mkubwa, naomba unielewe. Wewe rafiki yangu wa damu. Na kama rafiki yangu wa damu unakuwa kuja kuniharibia kwa mpenzi wangu, si ndio?
Na kuharibia wapi kati kikojozi?
Mimi kikojozi.
Au niite wapi?
Mimi kikojozi. Mimi kikojozi.
Majirani huyu kikojozi, majirani sio kikojozi huyu.
Mimi kikojozi. Nisubiri mpenzi wangu. Muoneshe.
Majirani sio kikojozi huyu. Sio mwisho wa bata huyu. Sasa sikiliza, mimi kitu. Unajua
Ndio ulivyo.
kama hapa hivi. Wewe unatakiwa na mtu kama mimi. Hapa kijijini fahamika sana hapa kijijini. Sio mtu kama yule baya eleweki, hana mbele wala nyuma. Alafu yule kwanza mwezi wa nguo. Mimi nitakupa hii kitu nitakaa nalo kama kawaida. Sasa
Wewe utakuja kuumizana lakini.
Unajua tukuheshimu huyu?
Achana naye bwana, kitandani wewe nawe rudi bwana.
Nitakuharibu. Nitakuharibu ndugu yangu. Bora kuja tena. Bwege huyu.
Ametulia, anaharibu haribu. Naona kama namsikisikiliza.
Sijui sasa nitakuletea rafiki yako.
Hebu peleka kofia yangu ndani. Peleka ndani.
Dada wewe, afadhali hata nimekukuta. Kwanza achia. Sikiliza nikwambie sawa? Hivi wewe mwanamke gani usio na haya? Hivi mwanamke mzima unajua kumtongoza bwanangu mimi? Bwanangu gani humjui eh? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Ni yani kila siku nakufuatilia tu. Na nakwambiaje nitakapoondoka hapa siku nikija kukuta huko na bwanangu leo kutambua.
Hauna kitu cha kunifanya.
Na
Yaani hauna kitu cha kunifanya.
Sina eh?
Hauna.
Na kitakachokuja kutokea katika maisha yako leo kujuta.
Yaani na kama unacho basi ungeanza kumfanyia bwana wako, afu ndo kaja kunimalizia mimi. Sasa kutokea wewe bwana wako, huyu vipi?
Naondoka.
Eti kimekuja hapa. Umenichukulia bwana, mimi naweza kumchukulia bwana wake yule. Yule wanawake wengine sijui wapoje, nikatia sijui wapoje watu wengine wakiwakuta watu wametulia na nishagairi na mimi. Niletee balaa.
Oho, wanangu. Haya. Haya. Sawa.
Shikamoo mama.
Marahaba, hamjambo.
Hatujambo.
Vipi?
Safi mama, leo umewahi?
Nimewahi na nimefurahi siku ya leo.
Sawa mama.
Naona mmetembeleana. Hivi ndivyo ninavyotaka mimi. Umeona? Huyu anakuja kwako na wewe unakuja hapa. Halafu kitu kingine, unapotoka nyumbani uhakikishe pale nyumbani kwenu umefyagia, umeosha vyombo, kama kuna nguo za kufua ushafua. Kama kupika chai ushapika, halafu ndio unamtembelea mwenzio. Au sio mwanangu?
Ndiyo mama.
Ehe.
Anavyosema mama ni kweli, wewe unamsaidiaga mama kazi. Kwa sababu kasha kuwa mzee.
Kuna kuchoka.
Acha uvivu.
Sio hivyo, amke asubuhi uoshe vyombo, upike, uchemshe chai, sijui. Wewe unaweza kujikuta mpaka jioni unafanya kazi zote peke yako.
Huyu mwenzako mwambie, kwa sababu mwanamke inatakiwa achape kazi. Hayo maneno uliyomwambia ni kweli, inabidi ayafuatilie. Sawa?
Mama.
Sawa.
Lakini mama, mimi waga tunachosha
Unaona shoga yako?
Mmege wa jana mtamu, mtia chumvi, pilipili. He. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Babangu unamjua?
Jua.
Mangochi, kaka yake.
Namjua. Si yule kakake Mangochi yule.
Na leo nitoka nyumbani kuna chai nikapitia kwa kina Rame. Nikaenda kumwambiaje? Tena tukaende ndege. Kaka yake alipotokea katufuma. Acha nifukuze kama mbwa.
Sasa sikiliza, basi tumtenge. Kwa jana anaweza akatuharibia sisi tukaenda kwenye mitego afu tutakuja kwa sisi lawama tutakuja kupigwa kaka yake, mimi namjua mkali yule.
Ah, mimi simtenge. Sababu mitego mingine katega yeye peke yake. Mimi sipajui mpaka akanielekeze.
Basi sikiliza, tuondoke, tunaenda kujua huko huko, tutamuita tutamwambia.
Wapi?
Wao.
Ah. Mimi nakwambia nini naenda kufanya nini?
Tuondoke sasa hivi hivyo tutajua huko.
Mimi siendi kule.
Mangochi.
Naam baba.
Tabia mnazofanya wewe na huyu rafiki yako hivi sasa mimi hazinifurahishi kabisa kabisa.
Baba, tabia gani hizo?
Ah, umeona sasa? Hicho ndo nachokupenda. Toka umerudi wewe mjini umemaliza masomo yako na kuonana na huyu kosa, umekuja mbadilisha huyu. Huyu kabadilika bwana. Si kwamba mimi sio kwamba nakuonea.
Baba, muda mwingine majana na tu hivyo.
Hakuna.
Sio kweli. Hakuna. Mimi siamini macho yangu. Nilitegemea kabisa kurudi kwa huyu bwana. Wewe ungekuwa mwalimu kijijini kwetu, fanya hivi, fanya hivi, pita hapa. Nilitegemea kabisa kwako wewe ungefanya hilo.
Samehe.
Eh?
Samehe baba. Najifunza kupitia hili.
Mimi ndio mkubwa, nimetangulia kuliona jua. Na waonya watoto wangu, nyinyi bado.
Ndio baba, tumesikia.
Dunia watu, dunia Ehe.
Watu.
Wengine kama hivi wanasema, unajua mzee fulani hataki, lakini wengine lao liko rohoni. Unajistukia tu mara umelemaa. Watu wanatisha wanangu. Kijiji hiki. Kweli.
Anafikia kujua tabia yako.
Wewe kwa mbosi tu wewe. Haya chulilila choni. Mkulu mgima. Haya leo unanililia mimi niko hai. Nikifa wewe utaitwa nani? Wewe mwanaume bwana, wewe mkubwa, mimi nakutegemea. Mimi naenda kumwangalia mama yenu. Ugali na mboga yake. Sawa, sasa tuondoke. Sio mnanililia mimi naenda kulia. Unanililia mimi naenda kulia. Mimi naenda muangalia mama yenu. Narudi, sichukui muda mrefu. Siku nyingi sijamuona mama yenu. Lazima nikamuone. Wewe nenda polepole bwana. Mwili mrefu. Mimi ng'ombe ni kama wewe. Sasa yeye kwa mkulu. Si unaona mwili niliokuwa nao? Ukae naye, mlee, mimi sichelewi kurudi. Sawa?
Za leo zinaniba.
Na hivyo ndio panga lenyewe tumelisahau. Jamani, ningoja hapa nitafute visanju hapa. Maana hapa naenda huku kutafuta visanju hapa kuni zenyewe bila panga hizo hata upati kuni. Bora nitafute visanju huku, niteke tu huku, nijue moja.
Haya, wewe nenda. Si bado tuko tunatafuta hapa hapa.
Ah.
Kwanza nitolee ile kuni.
Wewe unapenda ugomvi wewe?
Mwenyewe haoni.
Basi mimi namuibia hawa.
Unamjua yule?
Mimi namuibia hawa kuni zake.
Wewe unamjua yule?
Basi nigaie Fatuma hiyo moja.
Nyie. Tuondokeni.
Wewe ngoja tu gaie hivyo hivyo.
Mimi nachukua kuni hapa za
Tuondokeni hawa. Tuondokeni. Mwachie kuni zake hapo hapo. Mpaka sasa hajarudi ategemea nini?
Tuondokeni basi.
Kama hivi vipi wewe?
Basi kazana huko.
Watu wameondoka, au wanatafuta kuni. Ona siendi hapa. Fatuma! We Fatuma!
Tabia mbaya kama ni siku hizi tabia hizi wamepata wapi? Yaani tabia zao hata sizipendi, tuseme ukweli. Sasa kwa nini kama huku tunaenda kuachana kweli? Yaani kama umeondoka. Basi hao mbaki huku porini wao wanatafuta kuni sehemu nyingine. Lakini kama umeniacha nikirudi nyumbani, utajua. Tabia zao mbaya kama nini? Jua koje? Tabia zote kwa. Wewe tunaenda kuachana polini kote huku mtu mnatoka wengi kwa sababu ya nini? Alafu tunakuja kuachana peke yangu polini. Kama ningekuwa naweza kuja peke yangu mimi ningekuja huku. Kwa nini napata shida kwenda kuwapikia hao? Tabia zao kumbe kama nini? Na kwanza leo nitakuwa sijinao tena kwenye kundi kama tabia yenyewe kuachana. Sasa mtu anakuacha peke yako hivi unapata tatizo afu unakuaje? Sasa ndio anakuja wengi kitu gani? Mpaka mtu anaenda kukuacha.
Msiogope.
Mimi naondoka. Usione haraka.
Taratibu mtaumia. Msitogope, msitogope. Taratibu mtaumia.
Mwenyekiti anakaa kule juu.
Ah, kwa hiyo tukiulizia tutamsaidia.
Mnafika mnapeleka.
Haya basi shikeni asante yenu hiyo. Chukueni asante yenu mnaletea. Shikeni mkabidhi nani?
Pokea.
Ingekuwa kitu kimoja.
Kwa hiyo nataka uniambie unamnyima mumeo mboga.
Kama akiwa mlevi.
Unamnyima mumeo chakula. Ha.
Mimi na wewe akili zetu moja, huyu na huyu akili zao moja. Ah, wamezao na huyu na njaa.
Wale wenzetu vipi? Hebu kwanza.
Mbona mikiki mikiki vipi?
Ya vipi? Ha?
Wewe, hebu mtue kwanza hiyo ndoo.
Wapi? Vipi nyie?
Kaa pale basi.
Ha?
Mbona mikiki mikiki hivyo?
Wewe.
Kulikoni?
Si tuambie kuna nini huko?
Umeona simba au?
Ha?
Wenzetu tumepata nani?
Hebu tuambieni kuna nini?
Wewe hawa.
Wewe hebu nikusaidie tu kushusha huu mzigo maana mna hema.
Wewe. Huko kuna nini?
Hata tuelewi kuna nini.
Mmeona simba? Hey!
Nimepata wapi?
Hebu. Wewe.
Hebu
Hela nyingi hivyo mpata wapi? Nini? Nywele.
Mwanzo wenzenu tunatoka kisimani pamoja na kufua. Tumefika hapo kule sijui kwa biti nani sijui tulienda, maana tulienda kule kwenye kisima kile cha biti cha usiku kule. Tulienda kufua. Sasa tumefika pale tumekutana na baba tatu wajui, sisi ndo kwanza tunawaona.
Mababa gani?
Sijui anatuulizia kwa mwenyekiti.
Wewe. Kwa hiyo mkamwelekeza kwa mwenyekiti.
Sasa kumbe sisi tufanyeje? Na katoa ametaka mwenyekiti.
Nyinyi mnajua.
Sitaweza ndio.
Na nini tena?
Kwa hiyo mkamwelekeza.
Sasa tusielekeze kwa sababu gani akatoa ametuuliza?
Nyie unajua wanaenda kufanya nini mpaka mnaelekeza?
Sasa sisi tuwajui wote mnaenda kufanya nini? Wao mtu ambaye ana shida naye tu mwenyekiti.
Kwa nini msiwaambie hatukujua?
Yaani wewe umekubali kupokea hela? Mtu hata umjui.
Sasa ametugeza asante, sasa tusipokee wakati sisi tumewaelekeza ametugeza asante, tusipokee.
Hata mimi ningechukua.
Sikizeni nyinyi. Hapa inabidi zile tugawane.
Pasu kwa pasu.
Nini? Tugawane, tugawane. Yaani hizo hapo mimi na Jia ndo tunabidi tugawane.
Hebu subirini kwanza. Sasa nyinyi mnagombania nini na kati hela ninazo mimi? Mnagombana nini sasa? Mimi mnajua si aliyotokea aliotukuta huko.
Asanya au watu walokupeni hela na nyinyi mkapokea, mnajua? Mnajua?
Sasa mnaanzaje kupokea vitu wakati watu wenyewe hata kuwajua hamwajui?
Kama ndo.
Karibuni.
Karibuni sana. Naona umepumzika kidogo.
Da, unajua uchovu hapa.
Ndio.
Karibuni.
Asante.
Asante. Sasa
Karibu sana.
Asante sana. Pole bwana na majukumu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, sijui huko mlikotoka. Karibuni sana.
Asante bwana. Mimi kwa jina naitwa Mkwizo Mkwizo.
Mimi naitwa Mr. Saidi.
Sawa sawa kabisa.
Ni mwenyekiti wa eneo hili.
Sawa sawa kabisa.
Karibuni sana.
Nashukuru sana ndugu yangu. Sasa ndugu mwenyekiti, sisi lengo lilotuleta hapa ni lengo dogo tu na si kupoteza muda.
Naam.
Sawa. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kueleza shida yetu, tuweze kufikia mwafaka ambao sisi tutafikiana kati ya sisi na wewe. Sawa sawa kabisa. Unajua mwenyekiti, kwanza kabisa gari tulipoliacha kule ni sehemu kubwa sana parefu. Yaani umbali tulipoliacha gari mpaka hapo tulipofika ni kilomita nyingi sana.
Nafikiri bwana mwenyekiti ungefanya utaratibu ili ipatikane hata barabara ya kuja nyumbani kwako gari kaingia, kwa sababu wewe ni mtu mkubwa sana hapa kijijini. Yaani hilo ndio shaka kwa sababu ni ilani ya wanakijiji kwamba tuweze kufanya mchakato wa barabara. Hamna shida, yaani mambo yanaenda vizuri, yataenda vizuri.
Kitu ambacho nimegundua hapa mwenyekiti, kuna uhaba wa shule, kuna uhaba wa barabara. Nikizungumzia hivyo, barabara haipiti. Ina maana kwamba gari tulipoliacha kule ni kilomita 1 nzima, sawa, mpaka hapa tulipofika. Na kingine, maji pia yanasumbua, kwa sababu tulipokutana kule na wasichana wale ambao wametupa maelekezo mpaka tunafika huku, mpaka hapa tulipofika ni parefu zaidi. Sasa lengo lilotuleta hapa sisi si kupoteza muda, bali sisi tunataka tuviboreshe vitu vyote hivi ambavyo tumeviona vinapatikana kwa shida sana hapa katika kijiji chako. Lakini kabla ya kuviboresha, sisi kuna eneo tumeliona kule tulipotoka ambayo ni kubwa sana, na sisi leo tulikuwa tunalihitaji.
Kwanza niwashukuruni sana kwa sababu mna shauku ya maendeleo ya kijiji hichi. Nimefurahi sana. Lakini mimi ni mtumishi wa wanakijiji. Sina hata chembe ya maamuzi ya kuhusu mashamba yaliyopo pale mnayoona yako katika kijiji hichi. Wanakijiji wao wenyewe wanaomiliki mashamba hayo ndio waamuzi.
Lakini bwana mwenyekiti, wananchi wamekuchagua wewe na wamekupa ridhaa kama kiongozi wao. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba ili swala tungemalizana tu mimi, sisi na wewe mwenyekiti, natumai kila kitu kingekuwa kiko sawa.
Unajua ndugu yangu, hili neno kutamka ni jepesi sana. Jepesi sana, jepesi kutamka. Lakini madhara yake, shida yake, adha yake itakayoweza kutokea baada ya hili kufanyika ni nzito sana, ambalo linaweza labda likanifanya mimi nikaweka maisha yangu katika hali ya hatari. Ardhi sio mchezo.
Unajua mwenyekiti, ngoja nikwambie kitu kimoja cha msingi. Wewe una maamuzi ukiwa kama mwenyekiti. Kama endapo ukiwaitisha kikao, utatuita na sisi tukiwepo. Sasa hapo ndipo utakapokaa na wananchi yako vizuri, na sisi ambao tunaweza tukakaa pamoja pale tukajadili vizuri tukaofikiana.
Hilo ondoeni shaka. Mimi nitakachokifanya, nitawaita wanakijiji.
Sawa sawa.
Halafu mtazungumza nao shida yenu, lengo lenu, makusudio yenu katika eneo lile, mtalijua ninyi wenyewe kwamba tunafanya nini, tunafanya nini.
Sawa. Sasa ndugu yangu, sisi wacha twende. Hatukai sana. Maana usije ukaingia usiku hapo.
Asante sana. Naona wanakijiji bwana hawakufanya makosa kumchagua mwenyekiti mwenye busara.
Asante sana. Japokuwa mwanzo hatujasalimiana, basi asante sana. Karibuni tena.
Haya.
Hapa ndo kwa mwenyekiti. Msije kama mko nyumbani. Asante sana.
Maisha mazuri yako mbele yako.
Asante sana.
Haya.
Hamna shida.
Tunashukuru mwenyekiti. Asante sana.
Wanakijiji oye! Wanakijiji oye! Wanakijiji oye! Kabla na awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeitana na tumefika kwa wakati, japokuwa kuna wengine wako kwenye shughuli za hapa na pale, ndio maana wanaonekana ni wachache. Lakini hawa hawa wanaweza kawa wajumbe tosha kuwafikishia watu ambao hawajafika hichi ambacho tunakizungumza mahali hapa na siku ya leo. Jamani wanakijiji, nadhani kikao kilichopita niliweza kuzungumza na ninyi kuhusu mwekezaji anataka kuwekeza ardhi fulani hapa kijijini kwetu. Hivyo basi amefika, basi nimkaribishe mkuu wa msafara aweze kuzungumza na wanakijiji. Karibu sana.
Asante mwenyekiti.
Karibu sana.
Asante sana. Wanakijiji, habari zenu za siku, za miaka, poleni na majukumu. Mimi kwa jina naitwa Mkwizu kama nilivyomueleza ndugu mwenyekiti hapa. Nimeona nije katika eneo hili na sikuja peke yangu, nimekuja na vijana wangu mnaowaona hapa. Sawa? Lakini pia sikuweza kuja peke yangu, pia nikaona nije na mke wangu hapa, sababu kila sehemu ninayotembea mimi nipo na mke wangu. Karibu.
Asante.
Naomba ujitambulishe.
Wanakijiji oye. Habari za sasa hivi jamani? Nimefurahi kufika kijijini kwenu. Kuweza kuzungumza niliyokuwa nayo.
Watajie jina lako kidogo.
Naitwa Mary.
Asante.
Karibu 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 mama.
Naamini sasa ni wakati wetu sisi wa kukombolewa. Nimepata taarifa na nimegundua katika eneo hili la kijiji hiki kuna uhaba wa vitu vingi ambavyo ni huduma za msingi kwenu nyinyi.
Ndio baba.
Mashule yako mbali.
Shule ziko mbali na maeneo mnayoishi. Hospitali pia ziko mbali na maeneo ambayo mnaishi. Hospitali ziko kilomita 5, ina maana hata mtu ukiumwa unapata shida kutoka hapa mpaka eneo la hospitali, unaweza kafia njiani. Unapandishwa na usafiri wa baskeli, utawezaje kufika sasa? Na nimekuja kugundua kama kuna uhaba wa maji.
Kweli kabisa baba.
Sasa tunawezaje kuvipata hivi vyote? Umeme hakuna pia. Sasa basi mimi ninachokiamua hapa kuleta hospitali, kuleta shule na pia kuleta maji katika kijiji hiki. Sasa basi, kitu ambacho mimi nimefurahi kwa wananchi nyinyi, mimi nataka kila mwananchi afurahie maisha bora. Sawa? Apendezewe na maisha ambayo yeye mwenyewe ataridhika nayo nitakayomletea kwake yeye. Tutafanyeje? Kuna sehemu moja pale, kuna kichuguu pale. Eneo lile ukipandisha ukishusha, kuna bonde hivi, unapandisha unashusha. Kuna uwanja mkubwa sana, lile eneo ni kubwa sana lile. Lile eneo na imani mkinipatia na mimi nilikuwa nalihitaji. Mkinipatia basi hivi vyote na mimi nitawapatia.
Wanakijiji oye! Wanakijiji oye! Mgeni ameshazungumza uhitaji wake, dhamira yake na lengo lake juu ya kijiji. Sawa? Sasa tusipoteze muda, ni muda wa maswali unataka kumuuliza, yani ili kila mtu atoke hapa ameridhika. Sawa wanakijiji? Sawa, tumeelewana? Haya, naanza na dada.
Wanakijiji oye! Wanakijiji oye! Nashukuru mwenyekiti kwa kupewa fursa hii. Jamani, hilo swala la kuchukua lile eneo letu la Mbuyuni pale haliwezekani na halitowezekana. Kwa sababu sisi wenyewe lile eneo tunafanya eneo letu la Mzimu na tunafanya matambiko pale. Leo mtake mtoke huko, mnakuja hapa, tunataka eneo letu, mmekaa hapa hivi, tutakujengeeni shule, tutakufanyaje? Kumbe ni eneo mnataka yani pale, yani andikeni kabisa mmefeli kabisa.
Wanakijiji oye! Wanakijiji oye! Jamani, tunalumbana kwa hoja. Tumeelewana? Yaani tumsikilize mwenzetu anazungumza ni kitu gani, mawazo yake ni nini, na nimekuwa nikiwaelekeza mara nyingi tunapokuwa na mikutano kwamba wazo la mtu uliheshimu. Tunaendelea kupata maoni sehemu nyingine. Tumeelewana jamani? Tumeelewana?
Ndio.
Dada, karibu.
Wanakijiji oye! Wanakijiji oye! Hii jamani wanakijiji, kwa nini tusikubali ili tupate maendeleo, tuboreshe katika kijiji chetu, tuboreshe.
Wanakijiji oye! Wanakijiji oye! Mawazo ya mtu yaheshimiwe. Ni mawazo yake yeye. Mawazo ya mtu nini? Yaheshimiwe. Tunaendelea.
Ndio.
Dada. Najua wadada watoi dukuduku zao.
Wanakijiji oye! Wanakijiji oye! Sana mwenyekiti kwa kunipa hii nafasi.
Ndio.
Hivi mwenyekiti, nikuulize swali kwanza.
Ndio.
Una akili sawa kweli?
Nina.
Eh? Na unapokeaje wageni pasipokuwa na, yani taarifa zimekuja ndio, lakini hao wanakuja kuhujumu mali zetu. Kile shamba pale sisi tuna vitu vyote ambavyo tunaviweka pale, na kila siku wanakijiji tunakusanyika pale kwenda kufanya matambiko. Kwa nini nyinyi mnataka kununua ile eneo? Kiukweli haiwezekani kupata. Habari ndio hiyo, utaondoka na midevu yako.
Na lengo langu mimi Tusikilizane jamani, tusikilizane.
Nataka nikwambie hivi tutaona.
Unapokuwa umepewa nafasi, nyosha mkono ili upate muda wa kuzungumza.
Ndio.
Kaka pale.
Ah, okay. Wananchi oye! Wananchi oye! Nashukuru sana jamani. Mimi kiukweli kikao bora nisingekuja kwa sababu za msingi. Mwenyekiti, mimi nakulaumu sana. Unatuletea watu ambao hawaeleweki. Eti anamtambulisha mke wangu, huyu hapa mke wangu. Amekuuliza nani huyo bwana mdogo? Usipende kutambulisha kwa sababu sisi wengine tuna miti shamba. Anaweza kuondoka na minywele yako ukabaki hapo kama sijiko. Alafu kingine, mimi kitu ambacho kinaniuma nikajiuliza kila siku. Gogo langu pale kaiba nani? Kumbe bwana mdogo. Nilifikiri ni gogo. Kumbe ni huyu bwana mdogo.
Hii ni muongo. Hebu tulia wewe.
Wanakijiji oye! Wanakijiji oye! Naomba ukae chini.
Sasa.
Naomba ukae chini.
Sasa mimi nashukuru, nitamfuata bibi aje kuchukua funguo lake.
Naongea kama mwenyekiti, naomba ukae chini. Naomba ukae chini. Kaa chini, tuheshimu kikao.
Kaa unione huko. Ufupi wako unafikiri nani?
Kaa chini.
Tukae, mbona unakuwa?
Kaka karibu hapa.
Wanakijiji oye! Shukrani sana mwenyekiti wa kunipatia nafasi hii. Wanakijiji, tunahangaika sana tatizo la maji. Mimi nimetoka bondeni kule kuchota maji, nusu ning'ate na nyoka. Wanatuletea neema tunaikataa. Kwa nini jamani? Yatupasa tukubali. Ya nini tuyakatae? Ndio. Tumpe.
Hakuna. Hakuna nini nawe? Unajishaua. Toka.
Jamani, kulumbana mtu anapokuwa anazungumza tufikia mwafaka. Wananchi, wanakijiji na waulizeni. Je, muwekezaji tumpe ardhi au tusimpe?
Hapa kikao hamna.
Jamani,
Wewe mwenyekiti.
kwa hiyo labda kwa wakati mwingine.
Wewe mwenyekiti. Bibi yako mzazi wewe. Tumpe. Toka hapo wewe. Toka.
Wewe una akili nzuri vizuri.
Wewe mwenyekiti, mimi nikajiuliza kila siku mwenyekiti gani ueleweki? Wewe toka hapa. Mashamba kukusoka.
Kaza kaza mwe.